Okay, kama kawaida tunaendelea kukupa updates mbalimbali zinazotokea mtaani, lakini kabla ya kuendelea mbele ni kuomba usubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini na kisha utano notification kwa kubonyeza alama kengele hapo juu. Taarifa zilizosambaa kwa sasa ni juu ya ishu ya kiungo bora wa klabu ya Simba Sport Club, Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambaye anaripotiwa kuachana na klabu yake ya Simba Sport Club na kutimkia kule Uarabuni. Lakini mambo yanakuja mengi zaidi katika kipindi hiki, ni kwa nini Chama anaamua kuweza kuondoka na kuachana na klabu yake ghafla hivyo? Na wengi wanajaribu kwenda mbali kujiuliza maswali hapa na pale, pengine kuna kitu ambacho hajapendezwa nacho kutoka katika timu ya Simba Sport Club. Lakini ukiangalia vitu vyote viko sawa. Lakini kama ndivyo, nini ambacho kinaweza kumtoa Chama katika klabu ile? Na ukiangalia hivi siku za karibuni aliweza kuconfirm kwamba ataweza kuwepo katika klabu ya Simba. Na tetesi hizi za kuweza kuondoka zilikuwepo toka mwanzo, lakini bado aliweza kuonyesha mapenzi ya dhati katika timu yake ya Simba. Na wengi wanajaribu kumhusisha huenda labda Haji Manara kuondoka kwake katika klabu ya Simba ndicho ambacho kinamfanya Chama aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Simba. Lakini tunaenda mbali zaidi, huenda labda ile meseji ambayo imevuma katika siku za nyuma, ile ya yeye na mwajili wake Mo, ambayo ilionekana kama ni ya kinyanyasaji kidogo, maana meseji ile ilikwenda moja kwa moja katika kuingilia uhuru wa Chama wa kujieleza na kufanya mambo yake. Ukiangalia katika ile meseji ni kwamba Chama aliingia katika Insta Live katika kipindi ilikuwa ni mara baada tu ya Haji Manara kuweza kuzungumza mengi na kuweza kuachana na klabu ya Simba, na Chama alipofanikiwa kuingia katika Insta Live alionekana kumsifia kidogo Manara, na kitu kile kilionekana kumkera kidogo mkurugenzi na mkuu wa klabu ya Simba, bosi mkubwa huyu Mo Mohamed Dewji, ambaye aliweza kureply pale na kumwambia kwamba Manara ndo anakulipia pesa yako ya usajili. Kitu kile kidogo kilionekana kama kumkera Chama, japokuwa kuweza kukijibu kwa ile tempa, aliweza kukijibu kwa hali ya kawaida tu na kujaribu kuomba msamaha kwa fans mbalimbali wa klabu ya Simba. Lakini huenda kile kitu kilikaa katika moyo wa Chama na ndicho ambacho kimemfanya aweze kuondoka sasa. Maana hamna kitu chochote ambacho Chama amekiongea wala amekifanya toka siku ile ambapo mtafaruku huo umetokea zaidi ya kuweza kuomba msamaha. Kwa hiyo tunaweza tukaenda mbali zaidi, huenda labda kitu kile aliendelea kukifikiria toka muda ule, na ukiangalia klabu nyingi zaidi zilikuwa zikimtaka Afrika na kwa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo pengine aliona isiwe shida ili jambo niweze kuachana nalo. Lakini kama ndivyo, nini ambacho sasa wanasimba wenyewe wanajaribu kukifanya kwa ajili ya timu yao? Naona kama wanakwenda kuiharibu timu yao kwa mikono yao wenyewe. Kwa issue hii sisi kama MJ Sport tunaona kama halikuwa na maana yoyote la kuweza kubishana wala kutupiana maneno katika mitandao, kwa sababu ukiangalia scenario ya Chama kuweza kumsifia Manara haijaanza leo, imeanza toka muda mrefu sana. Ukiangalia hapo siku za nyuma, mara baada ya Chama kuweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora Tanzania bara, alionekana akiweza kumsifia moja kwa moja Manara na alizungumza hivi: Haji Manara pamoja na Baraka Mpenja ndio ambao wanafanya amsha katika soka la Tanzania na ndio ambao wanaweza kulitangaza soka la Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna consistency ya Chama kuweza kumsifia Manara. Kwa hiyo hata haikuwa shida katika hilo, na nadhani ingekuwa busara zaidi kuweza kutulia na kumuita, kumuonya private kama kweli amekosea, lakini kama hajakosea basi kuelimishana hapa na pale ili kuweza kulinda brand ya team. Lakini ndio hivyo ishakuwa kwa sasa. Chama huenda asiwe mchezaji wa Simba tena kwa siku za karibuni. Huenda asiwe mchezaji wa Simba tena katika siku za karibuni kwa sababu anaripotiwa kuweza kujiunga na timu za Uarabuni kwenda kujiunga na Tuisila Kisinda wa Yanga.
Kila laheri mwamba wa Lusaka huko uendako. Hakika ulitendea vyema ligi yetu na kuitangaza ndani na nje ya mipaka East Africa. Bila shaka wanachama wa Simba Sport Club watalienzi pengo lako, lakini hawataacha kuyakumbuka na kuyasifia makuu yako na ujuzi wako miguuni ulioishehenesha club mataji mbalimbali toka kipindi ulichokuwepo katika klabu hii.
Usitoke katika chaneli hii, tutaendelea kukujuza kila kinachotokea. MJ Sports, kituo bora cha matangazo.